Mgombeaji urais wa Azimio la Umoja Raila Odinga anasisitiza kwamba haridhishwi na jinsi mwenyekiti wa Tume ya Huru ya Uchaguzi na Mipaka Wafula Chebukati alivyoandaa uchaguzi mkuu wa tarehe 9 mwezi huu. Raila aliyeongea alipokutana na viongozi wa kidini mapema leo alisema kundi lake linajiandaa kwenda katika mahakama ya juu kupinga ushindi wa Ruto.
Huku siku 7 zinazoruhusiwa kikatiba kuwasilisha kesi ya kupinga matokeo ya uchaguzi wa urais zikiendelea kuyoyoma, mgombeaji wa urais wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga anasema muungano huo unajitahidi usiku na mchana kuhakikisha kesi yao imefaulu. Odinga aliyekuwa akiongea baada ya kukutana na viongozi kadhaa wa kidini hii leo alisema kukataa kwa matokeo ya urais na makamishina wanne wa tume ya IEBC si aibu tu bali pia kutoaminika kwa uchaguzi huo na vilevile kuliaibisha taifa hili katika sura ya kimataifa.
Kama wale ambao walipewa jukumu ya kusimamia uchaguzi wa taifa letu wanaweza kufanya maneno ile ya aibu vile ilifanyika, inaonyesha kwamba demokrasia yetu bado yuko mbali sana. Na kwa wakati huu hata kuna mtu ambaye angefurahia ati kuna mshindi. Naona wengine wanasema ati rais elect. Kama kuna wale watu wa tume ya uchaguzi ambao ni watu 7, hatujasikia maoni yao kwa kijumla. Hii maneno ya kuaibisha katika ulimwengu mzima, mbele ya ulimwengu mzima.
Odinga ambaye alihimiza Rais mteule William Ruto aahirishe kusherehekea ushindi, alitoa wito kwa wafuasi wake wawe na utulivu huku muungano huo unapoenda mahakamani kutafuta haki.
Sisi hatutaki kuona fujo au vurugu katika taifa letu. Tunataka kuona amani ikidumu katika taifa letu. Ndio sababu tumeamua kutumia sheria na kuenda kwenye mbele mahakama kuu ili tupeleke ushahidi ambayo tuko nazo na kuonyesha kwamba ilikuwa ni mzaha, haikuwa ni uchaguzi. Tunataka kufanya hii kutetea demokrasia ya taifa letu ambayo watu wengi walipigania.
Nao viongozi wa kidini wameunga mkono hatua ya muungano wa Azimio ya kwenda mahakamani kuwasilisha malalamishi yao na kuwahimiza Wakenya wadumishe amani pasi na kujali matokeo ya kesi hiyo.
That path is being pursued to protect our nation and our democracy and our country for posterity.
Sote watu wasema, jamani, tunapotetea amani na haki pia tuwe na subra ya kwamba ukweli uweze kuonekana. Wakiamua kwenda kotini tunawapa nafasi, na kwa hili tuengoje kwa utulivu, tusianze kuchokorana.
Na tukae na undugu.